Watu wangu, nimewaambia hakuna kitu kisichokuwa na mwanzo chenye hakinanga mwisho. Leo hii Saumu amepatikana huyo muuaji. Niambieni Saumu atafanyiwa nini? Saumu hii sura yake yenye mnaona hapa kwa screen, huyu ni Saumu, ni Saumu. Sasa tutafanya nini wa Kenya? Lakini hakuna, mimi simtetei, sitatetea muuaji kwa sababu I don't know what is next. Maybe anaweza kunipanga. Wenye wananiambia ati I should not do investigation. Hey, nitawaletea mpaka wenye walikuwa wanachukua hiyo video. Nyi ngojeni hivyo. Nyi mnacheza na the Ivano. Starting a brand is not like you just wake up and then you set your camera and then you are like, oh, Lord, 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 Lord. No. We are the lawyers of Gulf Online Media. Hawezi kuua mtoto wa wenyewe wakati ambao hao wazazi wewe Saumu, acha nikwambie, ujui wazazi wa Maureen yale ambayo wamepitia kutoka mamake akiwa na mimba, mamake akaenda hospitali akajifungua akiwa anahisi uchungu sana. Are we together, Saumu? Na Saumu, please, dare not to come in my inbox uanze kunitishia, kwa sababu nitakutetemesha my friend, nitakugurumidisha, nitakugurumudisha. Hey. Nitakutetemesha, hii Saudia mzima itanitambua. Yaani mimi mwanamke, Yaani the Ivano TV, I will deal with you. Vile huwa na deal na Mwarabu. Saumu, dare not to come to in my inbox telling me I should delete your pictures from my brand. And you other Kembois wenye huwa wanakuja kureport channel yangu, kujeni mo report, lakini mjue tuko na Gulf Online Media saa hii imekuwa na watu hivi. Mtadelete yangu, zingine zitabaki. So nilikuwa naambia Saumu, Saumu, kumbuka ujui yale yenye wazazi wa Maureen wamepitia, wakilisha Maureen, wakimlea mpaka mahali amefika. Aujui yale machozi yenye saa hii wanamwaga juu yako kuua Maureen with Mama ya Maureen alibeba mimba miezi 9, 9 good months, akaenda hosi, akasikia uchungu, uchungu wenye umeandikwa kwa Bible. Go and read, is it Genesis ama ni Exodus? No, Exodus is about crossing the Red Sea. Go and I don't even know whether it is Genesis. Enda usome hapo. Yesu na Mungu akatupunish and God punished us, akasema na wewe mwanaume ndio upate chakula utakuwa unatoa sweat hivyo, unapanguza sweat hivyo. Na wewe mwanamke, kwa sababu umedanganya bwanako akakula ile tunda lililokuwa pale in the middle of that garden, utakuwa unazaa na uchungu. Na Mungu hakuchoka, akaenda akaambia nyoka, na wewe kwa sababu umedanganya mwanamke akadanganya bwana yake, utakuwa unapigwa kichwa. Na kuanzia leo wewe nyoka na binadamu yeyote mtakuwa maenemy, mtakuwa maenemy. Na wewe nyoka utakuwa unauma mwanadamu hapa. Siwezi kuwaonyesha. Hapa kwa mguu. Nyoka haiwezi kukuuma pahali pengine isipokuwa hapo. Na wewe mwanadamu ukipatana na nyoka utakuwa unaigonga kichwa inakufa. That is what we were told. Yeah. So listen to me, Saumu. Your decision was totally wrong and I don't support your idea. I don't support your idea at all, at all, guys. Yes. Hata kama Saumu ulipata Maureen akikucheat, that was not the way you were to deal with that Maureen. Amekucheat, achana na yeye. Juu nasikia ulimpata na mumama mwingine akikucheat. Achana na yeye. Enda utafute mumama mwingine, endelea na ulesbiani wako. Na ni kama Mungu huwa matendo ya Mungu. Guys, let me tell you something. Mungu ni kama mwalimu. Mungu anaweza kukupatia mtihani.
Na wacha nikuambie, wakati ambao utaua mtu, my friend, hiyo blood it will haunt you each and every day mpaka kwa kaburi. Yes. Guys, wacheni niwaambie siri moja ya Saudi Arabia. Saudi Arabia hakunanga shortcut. Ni ukiuliwa, not even Saudi Arabia, hata Kenya ni vile Kenya kuna corruption mingi. Saudi Arabia ukiua unauliwa. Na nashindanga kuwaambia hapa, when you steal wanakukata mkono. Ukilala na mtu, yani ikuwe rape case, unauliwa. Saudi sio mchezo. And rules, apart from sisi foreigners, wa citizen was Kingdom of Saudi Arabia. And guys, I want you to differentiate Saudi Arabia from Kenya, because Kenya tuko na president. Saudi Arabia we have king. From the word Kingdom of Saudi Arabia. Saudi Arabia we have king and prince. In Kenya we have president and vice president. Get my point clear. This is a monarchical country, man. Wakenya wacheni upuzi. Leo hii, Leo hii Saumu unasimama hivi, huh? Unasimama hivi Saumu, Unajipiga kifua, eh? Unaonyesha Waarabu vile wewe huwa unaua Kenya. Unagongesha mwenzako chini. Unagongesha mwenzako chini kwa lami katikati Saudi Arabia, katikati ya barabara. Eh? In fact, sasa wewe hauogopi Waarabu, Yaani katikati ya barabara, yaani mpaka Waarabu wanakuheshimu, wanasimamisha magari zao, wanakuja wanakubembeleza, alafu wewe Saumu ukimaliza kuua, unatembea hivi ni kama hujafanya kitu. Eh? Unatembea hivi, unarushia Mwarabu mikono Saumu. Saumu, your days are numbered. Leo ndio imefika siku ya 40. My friend, you will rot in jail or you will be hanged in Saudi Arabia. Yes, kwa sababu wewe umeona ukiwa na maso, Ukaonyesha Waarabu vile Wakenya wanajua nini taekwondo. Yaani kwa barabara yenye iko na lami, unachukua kichwa ya mtu hivi, Unaigonganisha hivi, eh? Saumu, Saumu. Unachukua unaigonganisha hivi, Saumu. Naambia Maureen, utajua kwa nini, Nitakuua wewe Saumu. Saumu, Saumu. Unagonganisha kichwa ya Maureen. Eh? Unachukua miguu, unafanya hivi. Unakanyangia mtoto wa wenyewe chini kwa barabara katikati Saudi Arabia. Unakanyanga hivi. Alafu unasema Jesus. Jesus. We, Wakenya mmekuwa wanyama. Wakenya mutaishia Saudi Arabia na ugaidi wenu, utaikondo wenu. Eh? Yani, Jesus of Nazareth, have mercy upon our Kenyans in Saudi Arabia. Oh, Almighty Father. We, hata kama ni wakati wa Sodom na Gomora umefika, sijawahi ona yale mambo nimeona. Sijawahi ona. Huyu mwenye ako kwa screen ndio anaitwa Saumu, ndio amepiga Maureen katikati ya barabara. Katikati ya barabara, get my point. Gari zilikuwa zinasimama kwa sababu gari haziwezi pita. Tell me what will happen to this Kenyan because she is in Saudi Arabia. She just came here to work, but she had to run away. She had to run away and go and start killing fellow Kenyans just because she is a lesbian, eh? Jesus. Why do you... Saumu, Saumu, Saumu. Saumu hata ufai kunyongwa. Saumu hata ufai kunyongwa. Saumu, kwa nini unaachia wazazi wako burden? Saumu, kwa nini unajibebesha laana?
Saumu, hivi kweli wewe ni mnyama ama wewe ni binadamu? Saumu, kwani umeingia kwa Illuminati? Saumu, unataka kuniambia hauna utu kabisa? Saumu, hata kama wewe ni Mkale, I don't care, but what you did was wrong. Saumu, do you have sister? Saumu, do you have like neighbors wenye wa hey, Jesus. Saumu, hiyo ni show gani yenye umeleta Saudi Arabia? Saumu, ni nini ilikutoa Kenya? Saumu, do you have like goals ama dreams zenye zilikutoa Kenya? Saumu, why are you ashaming fellow Kenyans in Gulf countries, especially in Saudi Arabia? Saumu, what will your parents say about this death of your fellow Kenyan mwenye umeua? Will they even forgive you? Are they crying just because you have done such kind of stupid? Saumu, are you normal? Saumu, are you normal? Saumu, umeingia Illuminati ama wewe uko normal? Saumu, hauna utu kabisa. And other Saumu, other big upcoming Saumu. I know there are so many upcoming Saumu there out there. Kembois, Kembois, come on. Dalalas, come on. This is the high time we have to speak. Tell us what is wrong with you guys. We are waiting to hear from you. We are tired. Enough is enough. We are not going to rest each and every month. Oh, Kemboi, Dalalas, run away. Oh, yes, you. Why are you so interested to spread the videos in social media? What is the purpose of taking the videos and then posting them in social media? Which means you are being doing a lot of things in the darkness. Anyway, guys, please subscribe to my channel. Go to my Telegram, watch all videos, they are there. Go to my Facebook page. I'm the Ivano TV Foundation. All the videos are there. In fact, in case you would want to reach me, my number is on Facebook page, the Ivano TV Foundation. Go there to Facebook, reach me, come and tell me what you think we should do, to stop these deaths, to stop these dramas. Huh? At least we can build our name. I'm totally confused.